Hali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi chako cha Tupige Story, kipindi ambacho kinawajia kupitia Swahili Media Network, kipindi ambacho kinapata fursa ya kuzungumza na watu mbalimbali wenye fani tofauti tofauti. Leo bado tupo katika nchi ya Uingereza na kwa bahati nzuri nimepata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza na kijana mmoja mahiri katika sports na vile vile ni kijana ambaye ana charity organization yake ambayo tutapata kuyajua yote hapa. Huyu si mwingine anaitwa Hilmy Shawwal ambaye yupo katika mitaa ya London. Kwa hiyo sipoteze muda mwingi sana, wacha tuwasiliane naye ili tupate kujua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi? Nataraji nyote mko poa kabisa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sawa. Bwana Hilmy, kwanza shukran sana, shukran sana kukubali mwaliko wangu na kutaka kushare ideas na mambo tofauti tofauti juu ya maisha yako katika sports na vile vile katika masuala ya charity organization. Kwa sisi au kwa wale ambao labda hawakujui, kwa ufupi kabisa utueleze Hilmy ni nani? Yaani Hilmy amezaliwa wapi, elimu yake kwa ufupi kabisa, alafu tutapatia na masuala mengine inshallah.
Mie naitwa Hilmy Faria Shawal Zam as my full name. Mie na nimezaliwa na spinal bifida na miaka 27 na charity yangu kusaidia disabled people in Tanzania.
Shukran sana, nimefurahi. Naona baba yuko pembeni, labda naye kwa ufupi angetupa kidogo naye yeye ni nani na kwa nini labda yuko hapo pembeni yako.
Mimi naitwa Faria Shawal Zam, nipo hapa kumsapoti Hilmy ambaye ni mtoto wangu wa kwanza ambaye amezaliwa na spina bifida kama alivyosema mwenyewe. Kwa hivyo ni mengi ambayo yapo juu yake yeye mwenyewe Hilmy Shawwal.
Shukran sana. Labda sasa tuingie kwenye masuala mengine. Nimepata kusikia kuwa Hilmy unapenda sports, labda kwa nini ulichagua kuingia kwenye career ambayo ipo sasa hivi?
Mie wheelchair racing, nafanya mashindano ya wheelchair racing. Nilianza toka nilokuwa na miaka 9 kufanya hii mambo katika wheelchair racing, katika hizi wheelchair, normal wheelchairs. Ilikuwa kama fun mwanzo, na ilikuwa 2012 ndo nilipata even more inspiration kwa mentor wangu anaitwa David Weir. Yeye alishinda 4 medals za gold, na nilipata even more inspiration, nikasema na mimi naweza kufanya hivi. So since 2012, 2013 nafanya wheelchair racing, nishaenda nchi mbalimbali, Paris, Switzerland mara mbili, Prague, na nilienda Prague na babangu for the first junior competition, ilikuwa dunia nzima. Babangu akataka kwenda kunisupport, ilikuwa good atmosphere alhamdulillah.
Okay. Labda ulikuwa unahitaji special training ama special education wewe kwa wheelchair racing?
Yeah, special train, unajua wheelchair za racing ziko very different, zina maringi matatu na very expensive katika sport yetu. Wheelchair sasa hivi zinaweza kwenda between 3,500 pound mpaka ina vary. So the most expensive wheelchair inakuja mpaka 30,000.
Sawa sawa. Tunajua hapo kwenye wheelchair racing, labda kuna sports nyingine yoyote ambayo labda akilini mwako tu imekuja haraka haraka mbali ya kwa racing, labda mfano basketball, football au hockey, ulijaribu katika hizo sports ama umeamua tu kustick na wheelchair racing?
Me I tried so many sports. Nilienda wheelchair football, wheelchair basketball, wheelchair rugby, wheelchair sports kibao, lakini ilikuwa si exciting, hainifanyi kama nichanganye nini. And then nilifind wheelchair racing, no sijageuka nyuma, I just went forward with wheelchair racing.
Kwa hiyo wheelchair racing actually ndio game ambayo mwenyewe umeona inakusuit na iko vizuri kwako.
Yeah, najua family, unajua babangu alikuwa anacheza football back then. Yeah, I'm a big football fan as well, lakini wheelchair racing kwa mie is the sport for me.
Right. Unasema ulikuwa uko inspired na David Weir kama sikosei.
Yeah.
Wewe ulipataje kumjua David Weir?
So 2012 ilikuwa kuna ile Paralympics hapa London, na mi nilikuwa Afrika that year, nakumbuka when it was going on and everything, mpaka 2013 nkaona David Weir akashinda 4 gold medals, na nkasema I'd love to do this sport. Ndo November 2012 kulikuwa kuna kama talent day, Brunel University, kufind wanavyosema Britain the next David Weir. Ndo nkaenda nkaonana na kocha wake, sasa hivi ndo kocha wangu, na akaniambia you have talent, njoo pale katika track, umeet na kina David Weir nani nani. Toka siku hiyo alhamdulillah everything's been going in the right direction.
Right. Umesema ume participate katika mashindano tofauti tofauti labda ya kimataifa. Ni yepi ambayo wewe mwenyewe sasa it was your dream tournament ku compete?
My dream tournament mwanzo was Prague, ile first junior games, kwa sababu me represent Great Britain at junior level, na nilitaka ku represent at a senior level for Great Britain, lakini ndo hawajaniona kama I was talented
Okay. Kwa hiyo ulikwenda as an individual ama ulikwenda kwa ajili ya national team?
kwa ajili ya national team.
Okay, kwa hiyo unaiwakilisha Uingereza, right?
Ilikuwa back then, but then recent, so mi nilikuwa representing GB as a junior athlete.
What do you mean ilikuwa? Yeah.
So for the last 2 years nilikuwa I've had my best ever season, nimeshindana really well na nika compete well, sijachaguliwa for GB's futures wanavyoita. So nkasema there's no, na nkazungumza na kocha, nkazungumza na mana ba, my parents, and tuli decide why not ni create history back home in Tanzania. So tumekaa chini na mmezungumza na Tanzania Paralympic Committee, na alhamdulillah now I'm going to be Tanzania's first ever wheelchair racer.
All right. Hii ni good news kwa Tanzania first ever wheelchair racer, ni kitu kizuri. Labda nimuulize baba yeye kama anahisi hayo yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa familia kuamua kuachana na GB na kuingia kwenye Tanzania.
Kwa kweli ni maamuzi mazuri kwa sababu ametry sana ili kuiwakilisha Paralympic hapa UK, lakini kama unavyojua UK wana join pamoja na Scotland, Wales. Sasa disabled wanakuwa ni wengi. Sasa Hilmy ametry sana kupata zile pointi za kuingia, lakini kila kitry walikuwa bado hawajamweka katika Paralympic, wanampeleka kwenye mashindano ya championship tu haya ya UK. Kwa hivyo baadaye tukasema why not usitry kuiwakilisha Tanzania, ikawa ni Paralympic wa mwanzo kwa Tanzania ambayo itafanyika France next year.
Okay. Kwa hiyo kuanzia mwakani ndio utakuwa unaiwakilisha Tanzania. Labda kwa upande wa Tanzania tutizame, kuna watu wengine ambao wanashiriki katika haya mashindano, kwa sababu kwa experience unavyonieleza wewe na kucompete katika level tofauti tofauti Europe, it means wewe uko very good katika hii sports. Labda kule Tanzania kuna ushawahi kukutana labda na viongozi wa chama hicho cha huo mchezo, vile vile na wachezaji wengine wa mchezo huo?
Wapo other athletes, participants wapo, lakini hawamo ndani ya track level, wako ndani ya field kurusha na yeah, kurusha mainly kina javelin na shot put, lakini katika track hamna.
Okay, sawa sawa. Unajiona wapi in 5 years? Kwa sababu mwakani ndio unaiwakilisha Tanzania. Sasa tuhesabu kuanzia mwakani, in 5 years, wewe unajiona wapi? Utakuwa ni mwakilishi bora na kwenda kushinda, ama unakwenda tu kuiwakilisha nchi kwa sababu tu ni kuwa wewe ni mwakilishi?
Me, I go anywhere at hizi competitions za hapa, go to win. Na hiyo aim yangu in the next 5 years to become a Paralympian inshallah for Tanzania. Sasa hivi niko an athlete for Tanzania, lakini the next step is to become a Paralympian for Tanzania. Hiyo ndo my aim in the next 5 years. Na not just Paris, the next 4 years ili Los Angeles, kuna World Championships as well next year in Japan, inshallah. So I'm ready for anything, say.
Okay. Labda kwa upande wa challenges gani unazipata? Kwa sababu hakuna kitu au hakuna sports au hakuna kazi yoyote ambayo utakuwa uko perfect fine, lakini huwa huna challenges. Wewe kwa upande wa hii sports, challenge yako kubwa ni ipi, na once unapopata hii challenge vipi unai overcome?
Me, I've had many challenges. The biggest challenge ilikuwa COVID year. Ilikuwa tume lose two good people in my life. I lost my bibi and my granddad in the space of 6 days, na COVID nilipata. So mentally nilikuwa siko sawa, lakini ilikuwa wazazi wa babangu na nilimwambia I have to carry on the legacy of both. So from there ilikuwa one of my biggest challenges ever kujiinua and continue, lakini nikasema I've made a promise, na me when I make a promise I live by it.
Okay. Well, pole sana kwa challenges kama hizo. Kilichobaki hapa Mwenyezi Mungu tu kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, wazee wape maisha mema ya kupata pepo ya juu kesho.
Na
Labda nirudi, kuna swala hili la organization ambayo Hilmy Disability, nafikiri organization, nafikiri labda nimetaja correct. Idea ilikuwa ya nani na kwa nini?
The idea was from both of us, to be honest. Me nilivyorudi siku moja Afrika, babangu alikuwa kazini, akarudi na nilimwambia, "Daddy, we need to talk." Yeye aliona mambo ya mpira, ah, Hilmy unajua anataka kuzungumza mambo ya mpira. Akashuka chini tukazungumza na nikamwambia, "Look daddy, I think we should start a charity." Ananiuliza why? Mimi nimemwambia kwa sababu nimeona other wheelchair disabled people wanatambaa on the floor barabarani, wanachafuka ma clothes, everything. Na alilia babangu kwa sababu why mie kwenda meona straight away what the life is, na mpaka sasa hivi that's how the life is, but we're trying to become a bigger organization.
Right. Kuna kitu kimoja labda nimepata kuzungumza na mmoja kati ya family members wako ambao wako hapa. Siku hiyo tulikuwa tunazungumza, akawa ananiambia swala la charity organization ilivyo. Nikamuuliza hii charity ni just for family members ama kwa kila mtu ambaye labda nimpe baba yeye ataizungumzia vipi? Maanake tunataka tujue kama ni family members pekee ndio wanaruhusika kuwa contribute ama itakuwa ni kila mtu ambaye anahisi anataka kuchangia afanye hilo. Labda Faria, kama unaweza kutusaidia swala hilo.
Kwa kweli Hilmy Charity kama alivyoielezea mwenyewe ilivyokuja idea na mpaka sasa hivi ilivyo, na suala lako ni kwamba ni kwa kila mtu. Hii tumeweka kwa kila mtu, tumefungua na kuna WhatsApp ambayo tumeiunda. Kwa hivyo hata kama hiyo kwenye WhatsApp kuna memba ambao wengine hata hatuwajui, lakini wamepata kusikia wakasema waingizwe.
Okay. Kwa hiyo mtandao ni wa WhatsApp pekee, labda mmefikiria kuanzisha kitu chengine chochote, labda website ambapo kuna watu watakuwa mbali ya UK, lakini popote duniani watakapokuwa wako tayari wanaweza wakachangia kwa mawazo, wanaweza wakachangia labda finance na kitu chengine chochote, kwa sababu kuna watu wapo tayari kuchangia, lakini mtandao wa WhatsApp pekee nahisi unakuwa ni mdogo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mtandao wa WhatsApp unawezekana ukawa ni sisi tu kwa sisi family members na wale ambao wako karibu na familia. Labda mmefikiria kuwa na website yenu ambayo itajitosheleza kutoa full information kwa yoyote ambaye atakuwa ameguswa na anataka kuchangia au anaweza kulifanyia kazi hilo.
Ipo, kuna page ya Facebook, kuna na Instagram vile vile, zote zipo na zinafanya kazi. Sema ni WhatsApp ambayo tulianzisha mwanzo, hiyo ambayo ndio kidogo ina memba wengi, lakini Facebook na Instagram wana follow up tayari kidogo kidogo, lakini tayari zipo.
Sawa. Kiutendaji, labda mna focus sana kusaidia wapi?
Kwa kweli tulipoanza tulianza Unguja. Tulipoanza, yani tumetarget Unguja na Pemba, lakini tukaanza Unguja. Tumeanza 2014, lakini baadaye tukaenda Pemba mara moja kujaribu. Aya, yani tukagundua kwamba Pemba ni walemavu ambao wanafichwa na wapo wengi sana. Kwa hivyo ukiangalia asilimia kubwa sana tumepeleka Pemba, kwa sababu sasa hivi tushapeleka vigari jumla toka 14 viko 5670 kitu kama hivi vigari, mbali magodoro na Pampers, hivyo vigari tu Unguja na Pemba, lakini tumefoka sana Pemba kusema ukweli.
Sawa, ni wazo zuri. Kwa hiyo mnapotenda, mnatenda kama nyinyi pekee ama mnashirikiana na serikali katika swala la kuvigawa hivi vitu kwa wale wahitaji?
Hakuna hilo swala la serikali. Tulijaribu, sio tulijaribu, tulikwenda kama mara mbili, mara moja ilikuwa Dunga na mara moja ilikuwa Mtambile. Hizi sehemu zote masheha walituletea matatizo kidogo, kwa hivyo tukaondoka na vigari vyetu, yani walishikilia lazima tuwape wao wavigawe. Kwa hivyo sisi Dunga tukaondoka navyo, tukaenda kuvipeleka moja kwa moja bandarini, tukavipeleka Pemba, na mara moja ilikuwa Mtambile. Sheha sijui ndo mwakilishi wa pale alituletea zogo kidogo, kwa sababu kwa nini hakuambiwa, ikaleta zogo. Kwa hivyo tukavigawa sehemu nyingine. Kwa hivyo sisi hatujawahi hata siku moja kumkabidhi, tunakwenda kuvigawa wenyewe, na charity yetu haichagui mambo ya siasa, haichagui kabila, haichagui dini. Sisi mtu yote mgonjwa tunampatia.
Kwa maana hiyo kule Tanzania hamna registration au hamna tawi lenu au branch yenu ya Hilmy Charity Foundation kule?
Ipo na tumerejista kabisa na tuna wakilishi wetu madhubuti pale Unguja, lakini mara nyingi wakifanya, mara nyingi mimi nakuwepo mara nyingi sana, lakini wapo watu madhubuti na branch yetu pia ipo.
Sawa. Hilmy, kwako labda unawaambia nini vijana wenzio, kwa sababu idea unasema ilikuwa ni yenu nyote, lakini kwa kukusikiliza wewe idea ni yako wewe. Baba ameishi Tanzania, ameondoka Tanzania, amekupeleka wewe, lakini tatizo ambalo lipo hajaliona isipokuwa wewe umeliona. Sasa wewe unawashauri nini vijana wenzio ambao labda wana matatizo mengine tofauti labda na wewe, kuwasaidia jamii ya kule kwenu original ambapo baba ametokea?
Mie, I've always lived by never give up. Najua wengine, other parents wanaweza ku have a son, a daughter wana disability, na South Africa wana give up on their kids, na si nzuri to hear, lakini hiyo ndo reality. Na mie kwa ukubwa is just never give up. Just because you have a disability doesn't mean you don't have an ability. Ability is akili inafanya kazi.
Yeah.
Na kwa akili inafanya kazi, you can achieve anything. I mean, friend kule Tanzania anaitwa Adil, yeye ana disability, lakini the way tuna work together, unaona ka how can someone who has a disability have these ideas? See, we're just normal people as well. Just because we have a disability doesn't mean we don't work.
Kwa hiyo idea ya never give up ni nzuri kabisa. Labda Faria, mbali ya kuwa mnakutana na mashaka kama hayo, labda sheha au kama mbunge au mtu mwingine ambaye labda atataka vitu vipitie kwake yeye, changamoto gani kubwa ambayo mbali ya hiyo kuwa watu wamekataa kuvipokea, nyinyi mkaamua kuondoka, changamoto gani nyingine kubwa ambayo mmeipata mpaka ukaona yes, huku watu kweli hawahitaji watu wasaidiwe?
Yeah, we don't give up.
Changamoto zipo, lakini tunajaribu kuzitatua. Utakuta changamoto wakati mwingine sisi tunapeleka misaada, lakini unakuta Tunatoka Unguja kupeleka Pemba, wanataka kutuchaji au mzigo unafika pale tunachajiwa kosti, lakini tunajaribu kupitia pitia kwa sehemu, sometimes tunapata supporter, lakini wakati mwingine tu kama hivyo au utakuta mtu anaomba kigari au anampelekea mtu anakusudia, kumbe kigari anakwenda kukiuza. Kwa hivyo changamoto kama hizo zilitokea, lakini tujaribu kusema kwamba hatuwezi kumpa mtu tena mwingine mpaka tumuone mlemavu huyo hapa ndio tumkabidhi. Lakini changamoto nyingine tunajaribu kuzitatua wenyewe.
Sawa. Labda mlifikiria la muwe mna chama cha walemavu kule Tanzania au kule Zanzibar ambao muwe mna waki nao moja kwa moja, kwa sababu nakumbuka miaka tuliyokuwepo sisi kulikuwa kuna chama cha walemavu kule Zanzibar, na baadhi yao najua walikuwa wanafundishwa kazi za mikono. Labda nyinyi mlifikiria kuwa nao pamoja na kufanya nao kazi pamoja?
Tushajaribu na tuko na contact, kama tunaye yule mkurugenzi wa chama cha walemavu anaitwa Biabeda ambaye ni mlemavu. Hilmy alikwenda alionana naye pia wakazungumza. Kwa hivyo kuna kazi wanajaribu kushare pamoja, na hata walipendekeza Hilmy kuna mwaka atakokwenda wanataka aende akatoe speech kwa baadhi ya walemavu, yeye kapitia vipi mpaka akawa hivi, ajaribu kuwafanya na wao wajisikie ni watu. Kwa hivyo kidogo tuko nao, tunakwenda nao kidogo kidogo, baadaye nafikiri itafika target tutaweza kufanya kitu pamoja sisi na wao.
Okay. Hilmy, nimeona flyer, kuna charity yako inaandaa Zanzibar Half Marathon. Hebu tuelezee kwa ufupi hii marathon inahusiana na nini?
So the GBH, GB, GBH or GB, yeah. So hiyo marathon with tume partnership na Asma Mwinyi Foundation wameni contact a few months ago na walitaka ku partnership something to help women who have disabled sons, daughters, disabled children in Tanzania wasiji feel alone, wasijifiche wale their kids basically, kwa sababu najua back home the situations watu wanafichwa sana. So inshallah next month November 26, inshallah tuna partnership na ya hiyo half marathon na hopefully itakuwa start of something new inshallah.
Are you gonna be there?
I will be inshallah.
Inshallah. So are you gonna be competing ama utakuwa umeenda tu kutalii?
I won't be competing unfortunately, lakini I will be there to make sure no one gives up on disabled people, especially their children. That is the most important thing.
Sawa. Nimefurahi sana. Labda kuna chochote cha kuongezea kwako wewe Hilmy?
Kwa mie it's just una hear stories every day what happens in Tanzania, babangu akirudi kama juzi in August, you just hear stories. Na hasa Pemba. Mie one story siwezi kuisahau, kuna mama mtu last time nilivyoenda back home alikuwa na 5 children wote disabled, na baba mtu left the mom because wanawe were disabled. Sasa hivi huyo bibi she has 3 children, wawili wamekufa, na it's a story unajua imeniuma kweli, kwa sababu watu wanaona disabled people are just not normal people. And then there's another story where yule kuna mwanamke, she was just in her house for 14 years, anafunguliwa mlango tu apate ile sunlight, ile jua tu, lakini hatoki. Lakini sie tulivyoenda kumpa wheelchair, na nakumbuka ile reaction yake kumpa wheelchair tu mtu, it means a million times better. Alicheka, smiled, mpaka yule cousin yake aliniambia, Hilmy, hujui umefanya nini, hujui umefanya nini. Na kila nikienda home huyo mtu anakuwa anasema, listen, mi hata popote, ye taxi driver huyo mtu, pahala kokote I will drive you for free. Naambia no, me I give this because it's a part of my charity and it's Allah's blessing to give.
And that's all I want to do is to give back, because najua I have the facilities huku in UK, kwa nini si give back?
Mashallah, Mungu akuzidishie kidogo unachopata kiwe kingi.
Amin.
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 Very sad story. Labda Faria, kuna chochote nawe cha kuongezea katika kabla hatujafunga kipindi?
Mie nafikiri mie mzungumzaji sana, unaweza ukanisamee nikachukua dakika zako japo mbili tatu, utanisamee.
As much as you want, brother. Wewe usio na wasiwasi. Hii ni special kwa ajili yenu.
Inshallah, inshallah. Kuna masuala mengine hapa nafikiri watu wakiyasikiliza, nafikiri Hilmy mengine ulikuwa ukimuuliza anajibu, pengine alikuwa anajibu tofauti kidogo au haelezei vizuri. Nafikiri pengine kidogo yanamkwamsha. Kama swala moja ulimuuliza sports gani aliwahi kuwa na, kwa nini akachagua hiyo. So aliwahi kujaribu kutaka kucheza mpira wa football lakini kwa mikono. Mimi nilipokuwa naenda kucheza football na timu za Swahili pale, alikuwa anakwenda, yuko mdogo, ana 5-6 years, lakini wenzake wanacheza kwa miguu, yeye anacheza kwa mkono football. Yani ameanza kuipenda football zamani, lakini kutokana kwamba hawezi kucheza, kwa hivyo amekuwa yeye ni big fan wa football, yani kwenye mambo ya football anapenda sana. Sijui, yani nimemwambia sana asomee journalist sports, lakini naona mpaka leo hajaingia huko. Yani ingeweza kusomea sports journalist basi mashallah pengine, lakini kila kitu Mungu anapanga anakuwa. Sasa suala la charity brother, kusema ukweli, Hilmy ni mtoto ambaye amezaliwa katika spinal bifida, na kikweli sisi wazazi hapo alipozaliwa hospitali walikuwa wanatuambia sana mimba itolewe, yani asizaliwe, lakini tulisimama kidete mpaka kuna watu wanakumbuka, nafikiri wakisikiliza hii clip tulikuwa nao karibu sana, wengine wako Leicester, sina la kuwataja majina, lakini wanakumbuka history. Yani hospitali wakaforce sana lazima itolewe, lakini tulisimama kidete, tuliacha kazi binafsi, myself niliacha kazi nika everyday na kwenda hospitali. Angalia Mungu alivyokuwa mkubwa, yani Hilmy ingelikuwa hayupo, hawa wote 5,000 mia ngapi waliopata vigari leo pengine wasingepata kupitia kwa Hilmy, lakini Mungu ameleta kadari yake kuzaliwa Hilmy hivi, baadaye ikaja kufunguliwa charity ambayo tuna wasapoti sasa hivi vigari vishikwa vingi, alhamdulillah, magodoro, Pampers. Jengine pia utakuta tuna, unajua sisi brother tuna struggle sana kupata support ya hii charity. Tunafanya, ukiamini kwamba tunafanya urojo, yani mix ya urojo, sisi ndo tunapata support ya kununua, na hiyo kwenye WhatsApp tunaweka kila baada ya miezi mitatu mtu alichokuwa nacho, lakini unajua mambo ya michango, leo huyu hajatoa, humlaumu mtu, mara anayo mara hana, leo katoa 5 katoa 10, alhamdulillah hicho hicho kinasaidia. Sasa basi utamkuta mtu anaona kwenye Facebook, anaona kwenye pahali tuna struggle, hajui kama one day inakuja kumtokezea yeye, jirani yake, jamaa yake, swahiba wake, na tayari visha happen. Lakini kutokana na imani zetu tunamkuta mtu anaona hakusapoti chochote, lakini anakuja anakutwa na mtu wake wa karibu, alafu anakuambia brother, naomba wheelchair. Unasema huyu mtu, lakini unasema wacha nimpe. Kwa hivyo naomba watu watusapote kwa njia hii. Support sio lazima utoe pesa, kuna supporter ziko aina tofauti tofauti. Sema tukipata ile pesa tunakusanya, tunakwenda China kununua vigari na kununua hivyo vitu. Kwa hivyo ningeomba wamsapoti Hilmy. Yani Hilmy kwa kweli ni historia yake refu sana mpaka leo akoko hapa. Binadamu hawezi kujua Hilmy amepitia mitihani gani mpaka leo. Yani nikikwambia brother, Hilmy sasa hivi kishafanyia operation 57, lakini anashukuru Mungu alhamdulillah, yani 12 ziko serious, zilobaki zile 1 day 2 days, lakini still yeye yuko huku anawafikiria watu walikoko Afrika. Yani anasema dedi, lazima tufanye juu chini, hii charity isije ikafa wala isije hata tukipata vigari 5, lakini tuende navyo hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nikimalizia hapo, la kwanza nakushukuru wewe uliotufanya kwamba leo tukakuwa hapa tukaweza kutengeneza hichi kipindi na watu ambao pengine wamekuambia wewe, pengine Hilmy ulikuwa humjui, wakakwambia wewe Brother, kuna hivi na hivi, mtafute Hilmy ili watu wazidi kuijua hii Hilmy Charity. Mungu atakulipa fungu lako, na hao waliokwambia ili sisi ukatafuta atakufanyia wepesi inshallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu wewe na familia yako atakuondolea mazito kabisa, ndugu yangu.
Amin kwa sote, amin. Labda Hilmy, una chochote cha kuongezea? Baba akasema maneno mazito bwana, kwanza pole sana.
No, me najua I just wanted to toa shukran zangu kwa wewe specifically kwa sababu ume take time, umenipigia last month sijui ilikuwa na everything's just been happening na nini, lakini alhamdulillah today tume join together, tumefanya hii, na kwa mia I want to thank Allah for bringing us here together, na family yangu, Zam family nzima, always supporting me, Nasa, my family, my brother, my two sisters, na my mom and dad, kwa sababu without them I wouldn't be where I am today.
Inshallah, shukran sana, asante sana. Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia ni story after story after story, lakini pati ya mwisho kabisa ni kidogo ambayo imenisikitisha, lakini alhamdulillah rabbil alamin, wazee wake Hilmy wamejaa imani, wameamini kudra ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Ushauri waliopewa wa madaktari wameukataa, lakini wamesimama nao. Lakini vile vile ukitizama Hilmy amezaliwa ana lion heart, amekuwa ni mtu ambaye yeye mwenyewe ana matatizo ya disability, lakini yeye hajajiona kwa ndoo pekee ana disability. Imemuuma kuona wenzie wana struggle. Kwa hiyo ameanzisha foundation, I mean organization. Katika hiyo organization si ya kifamilia, kama niliuliza swali mwanzo mkasikia, si ya kifamilia. Yoyote ambaye atakuwa anataka kuchangia, baba yake Hilmy amesema mchango sio pesa wala sio labda utoe hiyo wheelchair, mchango wa aina yoyote ambao utakuwa unahisi unaweza ukasaidia disability au wale disabled ambao wako nyumbani, basi utawasiliana kupitia mawasiliano haya niliyoweka hapa, na mchango wenu au mchango yenu itafika katika mikono salama na itawafika wale walengwa. Kutoa tunaambiwa siku zote sio utajiri bali ni moyo. Kwa hiyo kama unao uwezo wa kuchangia, basi tafadhali fanya hivyo. Nafikiri kwa leo sina la ziada, niishie hapa tu. Kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, share video zetu, weka comment.